Hali Ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello.
Hello.
Habari ya leo baba?
Nzuri sana, labda ya huko kwenyu.
Salama salmin. Ujumbe wako umetufikia kwa njia sambamba ndani ya kliniki ya Hali Ilivyo. Unaitwa nani?
Mimi nitabana jina kwa sasa.
Tabana jina eh? Watoka wapi?
Kutoka Nairobi.
Nairobi eh?
Kwa sasa niko Nairobi.
Ndio. Tuseme unafanya kazi gani?
Mimi sina kwa sasa, sina kazi. Lakini sasa nilianza kazi kidogo ya pedicure na manicure ili niweze kujikimu, lakini imeanza like, I think like one week ago.
Okay. Wacha tukuite mfanye biashara.
Aha. So labda ili nipate prescription yako vizuri, nitatumia jina John. John, habari ya asubuhi.
Nzuri sana daktari.
Hebu nipatie shida yako.
Shida yangu ni kuwa nilipoteza kazi this year, mwanzo wa this year.
Okay.
Na before that tulikuwa tunakaa na mke wangu vizuri, hatukuwa na shida yoyote. Tulifanikiwa na tulibarikiwa na mtoto mmoja. So this year vile nilipoteza kazi mwezi wa pili, sasa hapo ndio shida zilianza kutukumba. So I think tukatumia around mpaka mwezi wa tatu wa nne hapo. So nilikuwa natumia savings zangu.
Okay.
So venye zilianza kuisha, nikaona nitashindwa kulipa nyumba. So I talked to my wife, nikamwambia venye kuko hivi itabidi tumerudi Nairobi, kwa sababu mimi ni mzaliwa Nairobi. Na wazazi wangu wako Nairobi.
Hii mulikuwa wapi?
Tulikuwa Kisumu.
Okay.
So tulirudi Nairobi. Yeye alisema hatakuja na mimi.
Atabaki Kisumu.
Kwanza atapana ataenda kwao. So yeye alienda kwao. Na mimi nikakuja na Nairobi. Alafu sasa venye alikuja na Nairobi, mimi venye nilifika Nairobi nikaongea na yeye, akaniambia anakuja Nairobi kwa kazini yake ili ajifunze kutengeneza nywele.
Okay.
Akamwambia hivyo ni vizuri, hata
Itasaidia.
Ukifanikiwa mbele yangu utanisaidia. Utanisaidia.
Kweli kabisa.
Sasa alikuja Nairobi na akajifunza like 1.5 months. So sijui ni shida gani ilitokea. Akaamua sijui ni walifanyana huko kazini yake, akaamua kurudi kwao. Mimi nikajaribu kumbembeleza akuje na huku tukae na yeye.
Akarudi kwao.
Akaniambia hawezi kuja na huku. Na mimi bora tu nimshughulikie apate fare arudi kwao nyumbani.
Okay.
So mimi niling'ang'ana juu chini, nikapata fare nikamtumia. So venye nilimtumia tu hivi, the following day akanipigia akaniambia asikii vizuri na anahitaji pesa ya kwenda hospitali. Nikamwambia hiyo pesa hii siwezi pata, labda nikutafutie. Mwambia hivyo. From that day, hiyo ndio ilikuwa siku ya conversation ya mwisho mimi kuongea na yeye.
Alikublock?
Sasa aliniblock, sasa najaribu kumpigia hapatikani. Naniambianga tu user busy, nikipiga namba zake zote mbili user busy, user busy. Sasa hata nilisema sitashinda nikimsumbua tena, wacha sasa hata ni focus na maisha yangu kwanza, nijiinue. Kama ni wangu atarudi tu.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto ako naye.
Okay. Kwanza kabisa naweza sema kuwa wewe ndio mtu nimesikia ya kwanza kwa maisha inakulemea unarudi Nairobi. Wewe ndio mtu wa kwanza, manake watu wengi maisha ikiwalemea Nairobi ndio kitu ya kwanza ya kuhama na kutoka kwenda ku re-strategize.
Sasa, unajua mimi ni mzaliwa wa Nairobi, naijua vizuri.
Oh, sasa Nairobi ni kama ushago kwako.
Nairobi ndio ushago sasa.
Very nice. Hiyo nakupongeza.
Okay.
Kitu ya kwanza ambao makosa ambao ulifanya, ambao naweza sema ulifanya makosa ambao ulifanya, unapopoteza kazi na uko na savings, eh? Kitu ya kwanza unatumia savings kutafuta kazi ingine. Unanipata?
That's what I was doing, eh?
Sasa wacha tu relax.
Okay.
So kitu ya kwanza kama uko na savings, unanipata Mwakideu? Ama pale kampuni naposema kuwa Jalas, sasa leo hatukutaki hapa, hii ndio pesa yako.
Yes.
Unapopewa ile pesa, tafuta HR
Yes. Yes.
wa pale ambao umetamani kufanyia kazi.
Yes.
Tafuta jinsi yoyote ile ya kumhonga.
Hey, surely.
Atafute hii ni Kenya na hii ni hali halisi. Kama hutaki kusikia ukweli ambayo inafanyika katika hii nchi, toka nje jinsi nilivyotoka nje wakati wa kivumbi, ukanena na hii ni daktari. Niendelee ama nisiendelee?
Endelea.
Tafuta HR wa kampuni ambayo umetaka.
Ndio.
Muhonge kwanza. Atangaze kutafutwa kwa kazi yako ya dharura.
Yes.
Ikuwe announced kabisa.
Yes.
Kwa tunatafuta store chain manager nini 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 nini, ni position mpya ataicreate pale na atasema na itatafutwa. Usikule pesa yako yote tunatafuta kazi sasa. Kitu ya kwanza ukifukuzwa kazi, chukua ile savings, lipa rent miezi ngapi?
Mitatu.
Ya pili, tafuta HR, muhonge, atangaze kazi ya dharura. Unanipata? Na ukuwe na evidence kwa tayari ushamuonga. Unanipata? Na kuna pesa yako sasa unamdai kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
All right.
Kama savings yako haitatosha, basi tafuta njia mbili tatu za kusonga maishani. Ya pili, kitu ambayo inaidhirika kabisa, ndugu yangu.
Okay.
Kitu ambayo inatokelezea hapa kabisa. Kuwa hata kutoka mwanzo huyu mwanamke hakukupenda. Alikuwa anapenda maisha ambayo ulikuwa unampea wakati ulikuwa na kazi.
Okay.
Alikuwa anapenda pesa yako na maisha ambayo ulikuwa unampatia wakati ulikuwa na kazi. Unanipata?
Nakupata
Kwa sababu shida ilianza tu pale ambapo kazi yako ilikwisha. Na mwanamke wowote ukitaka kujua mwanamke kamili ni wakati hauna kitu. Akisimama na wewe, basi huyo ndio mama ambao Mungu alikuandikia.
Okay.
Ukitaka kujua mwanaume kamili ni wakati Mungu anambariki na pesa, akisimama na wewe. Mwanamke anajulikana wakati hauna, mwanaume anajulikana wakati amepewa. Unanipata? Kwa sababu mwanaume akipewa hivi, ndio sasa macho yake inaanza kuona Nje.
nje.
Wewe mwanamke bwanako akinyimwa hivi, mali yake imepungua, hapo ndio unaanza pia kuangalia wale wakanya wako nayo Namba 3, na ninaambia wanaume wengi, kuna kitu inaitwa woman empowerment.
kabisa. Yes. Yes.
Wakati uko na kazi, tafuta kama mwanamke wako ni mtu amesoma kidogo nini, kama ana kazi, tafutia mwanamke biashara, kitu ya kufanya Mwakideu.
Yes. Yes.
Mfungulie hata kama ni duka pale. Mfungulie hata kama ni bodaboda 3 4 pale mumenunua pale, ana zinakimbia. Yani kukue tu na kitu nyingine.
All right.
Ili wakati dharura yoyote inatokea, kitu ya kuwashikilia.
Kuna kitu kingine Yes.
Mfungulie hata kama ni air saloon pale. Mtafutie hata kama ni pale ya kuuza mablanket. Mtafutie mattress kama 7 hizi anauza akibadilisha pesa pole pole. Yani kitu chochote kile ambacho anaweza kuwa anafanya. Wanaume wengi wanataka tio wewe usifanye kazi. Lakini kilicho kweli ni tafutia mwanamke kitu ya kufanya.
All right.
Baba.
Nakusikia daktari.
Umeshaenda kwao, umejaribu kupiga mama yake simu, umejaribu kufanya nini?
Nilikuwa nimepigia baba yake.
Baba yake akasemaje?
Aliniambia hakuna shida yoyote na ako tu sawa. Lakini sikumwambia ati ameniblock.
Wewe ni muungwana kweli kweli.
Sasa tafuta kigu.
Unajua kwao?
Unajua kwao?
Najua kwao na hata nimeenda.
Na ulihakikisha kwamba amekublock kabisa?
Ameniblock kabisa.
Kwani namba busy kila saa, kila saa.
Nikipiga na ingine inaingia.
Hii namba akona namba mbili, ukipiga hii busy, ukipiga hii ingine busy.
Zote mbili.
Kwani anaongea na Mungu?
Ama anaongea na simu mbili kwa mpigo?
Anaongea na simu mbili kwa mpigo.
So wataka kurudi wewe ama vipi? Sikuelewi kwenye hali ilivyo.
Nilikuwa nataka tu mawaidha. Sasa ninashindwa ni Kwa sababu mimi tuko na mtoto.
Mko na mtoto?
Mimi hata kitu yenye ilinishtua kwa sababu ni mtoto.
So nataka kukua responsible, nataka kumsaidia kwenye naweza.
Kumsaidia mtoto wako?
Nataka kusaidia mtoto wangu.
Mtoto wako yeye hajakublock, yeye yuko sawa na wewe, na wewe utakuwa babake milele. Sasa yeye msaidie mtoto wako, endelea kumsaidia.
Unajua sasa, unajua akiniblock ananizima ile kuongea na mtoto hatukupatani kabisa.
Toka kiguna njia. Toka kiguna njia. Ukipata kitu kidogo, enda huko kwao kwa baba yake, upate hali ilivyo, wakupatie msimamo wao rasmi. Unanipata? Na pia kwa wazee ambayo mtoto wako akirudi nyumbani unamkalisha hapo kwako bila kumuuliza Kilichomleta.
kilichomleta. Ndio.
Na unakataa kabisa na unamweka nyumbani na arudi kwa mzee wake, mwezi napita na kuambii, na wewe pia umekubali. Usindwe kabisa, sana sana kama umeshakula mahari. Ukishakula mahari ya kijana yoyote, mtetee kwa hali na mali.
ndio,
No, hii ni serious. Hii ni serious.
Kuna wazee washakula mahari kabisa
na bado anakubali kwa nyumbani, na mahari naye imetuliza kwa tumbo yako.
mtoto wake wa kike anakuja pale anakaa pale
Sitakubali wazee wenye wameshakula mahari.
Ndio.
Anaona mahari inakula nyasi, kwa compound.
ndio, Yes.
Na mtoto wako pia yuko hapo.
Yes.
Hii ni ng'ombe, na huyu ni mtoto wako.
Yes.
Na hii ng'ombe unajua kabisa ililipwa ndio huyu mtoto atoke kwako.
Yes. Sasa uko na zote mbili.
Usikubali kukuwa na ng'ombe na mtoto wako nyumbani.
Yes.
Nimekataa.
All right. Ni either uwe na moja.
Either ukuwe na mtoto wako kama hajalipa mahari.
Yes.
Either ukuwe na ng'ombe mtoto aekwe kwa bwanake.
Kabisa.
Hakuna katika wakati wowote ukubali kukuwa na ng'ombe na mtoto kwako.
Yeah.
Hiyo ni uchawi, ni ukorofi, ni ukora, ni ubahili. It's uncouth, unpalatable, primitive and stone age. You are a thief.